Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati popote pale ulipo, ni matumaini yangu basi uko makini kabisa mbele ya runinga yako ukifuatilia kipindi pekee kinachokuburudisha na kukufunza mapishi ya aina mbalimbali. Ungana nami basi Zainab Isa kwa muda nusu saa nikuonyeshe mapishi gani ambayo tumeandaa leo kutoka hapa Mahanjumati. Na kipindi hiki basi huletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha mkangano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na leo basi kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati tutatayarisha pishi ambalo linaitwa chicken pesto roll-ups. Hizi ni kuku ambao tutatumia boneless. Tutatengeneza sauce ambayo inaitwa pesto, kisha tutaroll ndani yake na baada hapo tutazikaanga na mwisho tutatia katika oven. Kwa hiyo jina kamili la pishi hili ni chicken pesto roll-ups, na pesto ndio hiyo sauce ambayo tutaitengeneza kwa ajili ya kuweka ndani ya hiyo kuku. Mahitaji basi ya kutayarisha pishi hili ni kama yafuatayo. Unatakiwa kuwa na kuku. Kama nilivyokuambia tunatumia kuku ambaye ni fillet, yani steak peke yake. Kwa kama unavyoona tunatumia kipande hiki cha mnofu ambacho kimetolewa ngozi pamoja na mifupa. Kisha tutaweka chumvi pamoja na pilipili manga. Tutatumia hizi nyanya ambazo zinaitwa cherry tomatoes. Hizi cherry tomatoes ni nyanya ambazo bado ni changa kabisa. Tutatumia kuweka mwisho kabisa wa pishi hili. Lakini pia tutatumia nyanya za kawaida ambazo tutazislice na kuweka katikati ya ile kuku na kisha tutaroll ndani yake. Kisha tutatumia cheese ambayo hii ni cheddar cheese. Tutatumia majani ya giligilani kwa ajili ya kutengenezea pesto. Kwa hiyo katika kutengenezea pesto tutatumia majani ya giligilani, karanga, tangawizi, kitunguu saumu pamoja na cheese. Tutaweka maji kidogo pamoja na mafuta ya kupikia. Tuta blend katika blender kisha ndo tutaroll ndani ya hizo kuku. Kwa hiyo nikusihi uwe nami kwa muda wote huu nusu saa ujionee mwenyewe jinsi gani basi ya kutayarisha chakula hiki ambacho kinaitwa chicken pesto roll-ups. Mpenzi mtazamaji, na sasa tutaanza kutengeneza pesto sauce ambapo kama nilivyokuambia tutaweka majani ya giligilani, tutaweka na cheese, karanga, kisha tutaweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Tutaweka mafuta takriban vijiko viwili vya chakula. Tutaweka salt kidogo kwa ajili ya ladha pamoja na pilipili manga. Tutatia maji kwa ajili ya kusaidia kusaga. Baada hapo sasa tutaanza kuiblend. Kama nilivyokuambia utakuwa unaisaga kidogo kidogo huku unaongeza maji, kwa sababu hatutaki maji yawe mengi, natakiwa iwe cream hivi hivi.
Yetu iko tayari. Kama unavyoona iko tayari sosi yetu. Okay. Kwa sasa tutaanza kutayarisha hizi kuku. Kama umeziona, inatakiwa utumie fillet ambayo imetolewa mifupa pamoja na ngozi. Kwa hiyo tunamsichana katikati. Pate vipande viwili kama hivi. Baada ya kuslice sasa tutaanza kuziwekea viungo. Tutanyunyuzia tu chumvi. Pamoja na pilipili manga. Okay. Baada hapo sasa ndo tutaanza kupaka hii sauce ya pesto. Lakini kwanza tutaanza kutayarisha nyanya ambazo tutazislice. Na hakikisha nyanya basi umeikata slice zake ziwe nyembamba. Hii sauce ya pesto unaweza kuitumia hata kwenye samaki fillets, ukapakaza tu juu yake kisha ukakaanga, ama ukapakaza kisha ukapika kwenye oven ikaiva kwenye slow cook kwa dakika 15 mpaka 20. Kwa unaweza kuitumia sio kwenye kuku peke yake. Okay, baada ya kushapakaza pesto tutaanza kuziflat, na jinsi ya kuflat basi tutatumia hizi zipper bag kama unavyoona. Tutakuwa tunaingiza moja moja ndani.
Baada ya kuwa zote ziko tayari sasa, nitaweka nyanya kisha tanyunyuzia na cheese. Kama unavyoona sasa, kilichobaki hapa ni kuanza kuzi roll up, na tutatumia vijiti, yani toothpicks, kwa ajili ya kuseal. Kuna roll namna hii, kisha nachukua kijiti nafunga. Tutaziacha kama dakika 5 hivi ili hivi viungo vyote viingie vizuri, kisha tutaanza kuzikaanga katika mafuta. Kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, tupate break fupi, na tukirejea basi tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya kuendelea kumalizia pishi letu hili la chicken pesto roll-ups. Endelea kwa nasi.